Miaka 80, 83, harika ya Oburu Oginga ndio umeitisha maandamano siku ya tarehe 25.
That one we are not going to tolerate at all.
Tuanze na Junet Mohamed.
Nyinyi sasa mnaenda kwa maandamano ya wazee.
Get ready, get ready, get ready.
Anasema maandamano ya Gen Z yabaki tu ya Gen Z.
Sasa mtu anapumua kama gari moshi, akipigwa tear gas moja si atakufa.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Ruto! Na tuko wanta! Na tuko kadi!
Pole pole madam.
Maandamano bye! Maandamano bye!
Karibu kwenye makala ya SihamiKenya episode 2, Kimani Ichungwa Edition. Lakini kwanza tunaanza na introduction.
Wewe Soprano.
Wewe Goliathi.
Kuja hapa.
Wewe kwenda huko bwana.
Nakuheshimu lakini mimi sikuogopi.
Allah.
Soprano, Soprano. Nitakuvua nguo wewe.
Tumeona amekonda mpaka masikio imekuja juu.
You cold-blooded murderer.
Jameni.
Mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka.
Mimi sikuli kwa bibi yako.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Show us where in this bill the things you are alleging are about invoices are.
Tuanzie bungeni.
Look at clause 29(2).
It is okay to say things in Mavoko, but not here, honestly.
Finance Bill 2026 ina mambo kweli kweli.
You can read, Mr. Chairman.
Order. You can't allege things that are not in the bill that are there.
You can take my specs. The Honorable King'ola, you shall read that bill.
Rulao mwana wefu. Rulao.
Go ahead.
Hata ninaweza kufa kwa sababu naangalia naona tuko na mahali pa hatari.
Invoice showing an amount of that purports to be tax shall only be issued in respect of a taxable supply.
Thank you. Now make your point.
Tuko na evidence iko hapa, hata kwa hii karatasi hii.
Kisha Rais Ruto akaamua kushuka na opposition mmoja baada ya mwingine. Tunaanza na Kalonzo.
Wewe umekuwa kiongozi hii Kenya 50 years. Hakuna kitu, no record ya kufanya anything except kuiba shamba ya NYS na kujenga jela kidogo mahali fulani. Sasa surely, alafu unataka kutuongelesha, unatuongelesha nini?
Hii ni serikali ya makatel.
Gachagua akapata dozi yake.
Mwingine hapo mtu ameiba relief food, yani chakula ya watu maskini.
Wewe Ruto wewe.
Hujatosheka na hiyo, umeenda kuibia mayatima, umeenda kuibia wajane.
Wewe muuaji.
Hujatosheka na huko, umekuja kuleta ukabila, chuki, kiburi, ukafukuzwa.
Wewe mtu ya kutenga.
Sasa wewe unataka kutupatia ati unatupatia lecture. Lecture ya saa ngapi? Mtu one term MP.
Kasongo aende asiende.
My friend, you don't know who you are dealing with.
Matiang'i pia hakukosa dozi yake.
Mkutano kubwa inapigwa kelele kama hapa, analala. Kwanza hujajibu maswali ya watu, mumeweka River Yala, mumeua watu, kaweka River Yala, bado hujajibiwa. Utafanya memorial ya hiyo siku gani?
No.
Wacha niwaambie, hii ni watu wako chini sana.
Turudi tena bungeni kidogo tu.
And I want to challenge Honorable Robert Mbui to substantiate and show the House and the country where in this bill that tax proposal is.
Honorable Mbui, the Hansard will bear out. You said that in this bill, Mitumba are taxed. He said that it is not true. Factually, you are misleading the House and the public at large. Could you proceed now and substantiate?
This is a huge bill. I mean, for me, I will have to go through this clause by clause so that I can find it.
Honorable Mbui, either you substantiate or you withdraw.
So Mr. Speaker, what I will do, For the interest of time, because I can see members want to put into my time, I withdraw.
Yes.
Kimani Ichungwa aliamua kama mbaya mbaya.
Majority leader removed me from that budget, from Budget and Appropriation Committee.
And my dear wife used to finance Major Dong, and he knows.
Mr. Speaker.
The majority leader is misleading the House. I can confirm because I have been a small-time importer.
But for us, we are prepared, we are determined, and this time round, we are very serious.
What do they provide now? When they import to the country, what this document do they provide now?
If you consolidate goods, you do not require a COO. You pay VAT, you pay customs, and your goods are released to you. And freight costs.
What do they use? Order, order. What do they use? What do they use to know that you imported?
An invoice, an invoice.
Okay.
Mr. Chair.
I'm a bad loser. There is nothing like losing. I don't lose.
Sinema za Ichung'wah bado hazijaanza.
That I withdraw both the amendment and the further amendment pending further consultations so that we are able to proceed.
This is a listening majority leader. This is a man who wants this country to prosper. This is a man who wants this country to go and become first world, Mr. Speaker.
Junet, ngoja kwanza, madamu unasemaje?
Na tumejaa ngwai na ngore. We tuko huku. We tuko huku. Weka mawe.
Haya basi, Junet, tuendelee.
Of late, I have been invaded by a very few militia who are making noise behind me.
Thank you.
Called Wamunyoro and Wamitego. They have just invaded where I'm sitting, Chair, and I am giving them, I'm giving them space to sit here. Otherwise, they should be on the other side of the house. But they are shouting more than they are right on this side. What I'm going to do from next week, I am going to excommunicate them from this side so that they become partyless, they become stateless, and they become committeeless.
Thank you. Thank you. Thank you.
Mr. Fireman,
Niseme nisiseme?
Sema yako tusikie.
Hakuna kitu kama one term kwa katiba.
Shenzi sana.
Ule mtu anasema one term hajasoma katiba.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Katiba imesema two.
Where did you get that idea?
Term ya kwanza ni ya kuleta programs na kuleta policies.
Nilikuwa ninaona tunaenda kukua watu, lakini sasa ninaona tunaenda kukua watu bloody fucking.
Term ya pili ni ya kukamilisha.
You're being funny.
Kwanza hii two term imeanza juzi. Katika katiba ya zamani hakukuwa hata na limit.
Na tuko one term. Na tuko kadi.
Moi karibu akuwe long term.
Na tumejaa ngwai na ngore. We tuko huku.
Turudi kwa finance bill tena.
Watu 40 wanataka kuangusha ati finance bill, watu 40. Watu ya Wiper kutoka huko Ukambani watu 20. Wamunyoro 6 na ODM 4 ambayo wamepotea njia.
Guy, anyway.
Kwanza wakati tumeanza kupiga kura, nimeona, nilikuwa naangalia kwa mlango, nimeona yule mbunge hapa Suba South kama anaenda kwa choo amekimbia, hataki kupiga kura. Alichukua vitu yake anaenda kwa choo, nikaita, "Hey, Omondi rudi bwana." Anasema, "Ah, niko na kazi nyingine hapa nje."
Oh my God.
Si mnamjua mtu ya kuzimika ndani ya mkutano? Tumbo ni kubwa kuliko kichwa. Si mnamjua? Si unajua yeye? Ananyamba nyamba tu kwa mkutano.
Hey, sitaki ni control, don't control I. Leave me alone.
Akili ndogo kama nusu kijiko, si mnamjua?
Acha tufunge wiki na Kimani Ichung'wah.
He is the one suppressing the young people of Kenya and yet pretending to offer them help.
I know she has not read it also. It's signed by the chair of the Finance Committee. Honorable Speaker, if you Honorable Speaker, I'm very meticulous in my work.
Leader, that's too below.
This bill, for the benefit of those who have not read this.
The Honorable Majority Leader, that is too below the skirt. That is too below the skirt. You will withdraw it. That is too below the skirt.
Thank you, Chair. Thank you, Chair, for your guidance. I beg to withdraw that reference.
Thank you.
But for the